Now we are here in a certain boutique still in Chavakali, and we want to hear some ideas from this girl who is still a young business lady, and she tell us how she started a business and so on. Habari yako?
Mzuri.
Unaweza tuelezea kwa majina, unatoka wapi?
Mi natoka Bukulunya. Majina yangu naitwa Ann. Niko na boutique hapa Chavakali.
Oh, iko hapa Chavakali. Sasa unaweza tuelezea ulianza vipi hii biashara yako?
Yeah, biashara yangu nilianza 2021 na imekuwa na most of the challenges, but tuna grow, yani tunajikaza tu.
Okay. Oh, sasa kwa mtazamo wewe ni kama ungali kijana kwa biashara, unaweza eleza nini vijana wenzako wale ambao wanaona hawana matumaini kabisa na biashara, unaweza waambia nini?
Naweza waambia wasiwahi give up, hata ukianzisha kitu, hata kama haiendi, unaendelesha tu juu Mungu mwenyewe ndio anakuanga na sababu, alafu ina grow tu yenyewe, una benefits from something. Unatoka hapo, maybe ni hiyo biashara tu zenye umefanyanga, alafu unaona maybe haikupeleki good, haiko, yani hauearn something. Unajua kuna wengine wana give up, lakini usi give up, unaendelea tu, unakuja kufanikiwa baadaye.
Okay, now can you tell us what are the benefits for you selling the clothes here in Chavakali?
Benefits yenyewe ni mingi. Juu most of the time nguo ukiuza at least kuna ka profits unapata. Hii inakusaidia kupata kitu mahitaji yako wewe mwenyewe, utegemee mtu mwingine, unajitegemea wewe mwenyewe.
Okay, na kwa ya zile changamoto, the exact nini problems you face are which ones?
Problems ni mingi. Kuna mtu anakuja na kuongelesha vizuri, anakuambia ki nimependa hii nguo na niko na pesa less, but ukimpea nguo hutawahi muona tena. Kuna mwingine anakuja na kuambia oh, ati nguo ni ya kazi, nisaidie tu, ndakupea. Alafu akishaenda umuoni tena. Hizo ndio changamoto tu. Alafu sometimes maybe kuna shida zingine, hizo tu ndio tunapitia.
Okay, na unaweza tuelezea isipokuwa hii boutique yako, kuna biashara ingine wewe hufanya?
Hapana, nategemea tu hapa. Alafu kuna nyumbani ni venye nauza, niko na kuku zangu zenye nimefuga tu, but hakuna biashara ingine yenye nafanya.
Okay, so ni hii tu boutique yako ambayo wewe unasimamia. Unaweza ambia nini wale ambao watu wanataka kununua nguo wakupate wapi na vipi?
Mi napatikana niko WhatsApp tu. Kama wanataka namba yangu naweza wapea, ndio wanani contact. Kama ni wa kupiga wananipigia, na wengine kama ni kunitext WhatsApp wananitext. Kama kuna nguo naweza watumia hata huko WhatsApp wanaziona.
Now, as you can see, we have find young people who are doing business also, and they are benefiting from it. And also they are facing challenges, but they still grow with it. They say that they are saying that those are challenges that make them grow in business. So they don't give up. As you can see, she has a nice boutique selling clothes as you around there. If you want, you can come and purchase one for yourself here in Chavakali Highway.